Natamani ujue msingi wa neno letu ambao tutatembea nalo mwaka 2025. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Huu ndo msingi, this is the foundation ya neno ambalo tutatembea nalo mwaka mzima. Kwa hiyo wakati wote ukipata nafasi litafakari ili neno, meditate juu ya hili neno, kwa sababu ndo mbegu ambayo Mungu amepanda kwako kuanzia huu mwaka umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiweza kucapture the power behind the name and the power itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufahamu foundation ya neno ambalo tutatembea nalo mwaka 2025. Linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21. Lakini ili tuweze kutembea vizuri katika favor, tunatakiwa kujifunza ili mtu atembee na favor. Kuna vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuvijua ili aweze kutembea na favor? Unaweza ukapokea neno lakini usitambue namna ya kutembea na favor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na wiki takriban 3 au 4, tutajifunza namna mtu anavyoweza akatembea na favor, maarifa katika ulimwengu wa roho, vitu vinavyoweza kusaidia wewe kutembea na favor, na ile favor ikaanza kumanifest in the natural realm, ikaanza kumanifest katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Basi title ya somo inaitwa Unlimited Favor. Unlimited Favor. Kibali kisichozuilika. Unlimited favor, kibali kisichozuilika. Kama una Biblia yako hapo, naomba ufungue kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Naomba unisomee.
Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Neno la Mungu linasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Neno la Mungu linasema our role model is supposed to be Jesus. Role model wetu wa kujifunza namna ya kutembea na kibali anatakiwa kuwa Yesu. Yesu alivyokuwa duniani, ambaye ni Mungu katika mwili, yeye mwenyewe ili kuhakikisha kazi yake inakuwa nyepesi, alihitaji kutembea na kibali. Imagine kama Yesu alihitaji kutembea na kibali, je, sisi tunahitaji kutembea na kibali? Kibali ni muhimu. Anasema Yesu akazidi kuendelea katika maeneo matatu. Inataja eneo la kwanza, inasema ni kimo. Eneo la pili wanataja wanasema ni hekima. Eneo la tatu wanataja wanasema ni kibali. Lakini katika Biblia ya Kiswahili hawajaeleza vizuri, wanasema akapata nini? Naomba nisomee hapo.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu.
Akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo mtu yoyote katika haya maisha tunayoishi, unatakiwa kuhakikisha katika haya maeneo matatu unakuwa una balance. Yesu alikuwa katika kimo, lakini kadri alivyokuwa anazidi kukua hekima yake ilikuwa inaongezeka, wisdom ilikuwa inaongezeka. Lakini alipokuwa anazidi kukua na favor ilikuwa inazidi kuongezeka. Maana yake kuna kitu ambacho Tunaanza kujifunza. Kumbe favor ina tabia ya kukua. Favor ina dimensions, ina different dimensions. Kwa hiyo watu wote tuliopo hapa, ukianza kwenda ku check out dimension yako ya favor, utagundua iko tofauti na watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kiwango akifanani cha kutembea na favor. Ndio maana katika Biblia ya Kiingereza inasema Jesus increased in wisdom, in stature and in favor. Inasema akaongezeka katika hayo maeneo matatu. Kwa hiyo kumbe hautakiwi kuridhika kwenye the same dimension ya favor. Unatakiwa kuendelea kutafuta viwango vingine vya favor. Yesu kadiri umri wako unavyozidi kwenda akawa anaingia into new dimension of favor. Na mimi ni maombi yangu huu mwaka 2025, you will not remain in the same dimension of favor. I declare kwamba kuanzia sasa umeingia kwenye viwango vingine vya favor. Na ninavyo declare kuna new connection they are coming to you. Ninavyo declare kuna new opportunities they are coming to you. There are new people coming to you. Kwa sababu umeingia kwenye new dimension of favor. I declare you will never be in the same dimension of favor. Mwaka 2025 katembee kwenye kibali kisicho cha kawaida. Ukatembee kwenye viwango vya juu. Wale waliokuwa wanakukataa wakakukubali. Ile milango iliyokuwa imefungwa ikafunguke. Zile fursa ulizokuwa uzikamate ukazikamate. Zile connection ulizokuwa uzipate ukazipate. Zile network za biashara zilizokuwa zimekauka kuanzia sasa ukazipate. As I declare, there is a grace coming upon you. The grace of favor is coming upon you now. Kwa hiyo favor inakupa nafasi kwenye mioyo, kwenye maeneo mawili. Neno la Mungu linasema Yesu akampendeza. Wa kwanza kumpendeza alikuwa ni nani? Mungu. Lakini nasema akampendeza Mungu na wanadamu. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu ili uweze kutembea kwenye favor, unatakiwa kwanza kugusa moyo wa Mungu. Ndio watu wengi hawajui, wanatamani kugusa mioyo ya wanadamu kabla hawajagusa moyo wa Mungu. Yesu kitu cha kwanza alichofanya, akahakikisha amegusa moyo wa Mungu, na moyo wa Mungu ulivyomfungukia aka enter into new dimension ya kukubalika na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikubali atakuletea watu. Mungu akikukubali atakuletea watu. Ukipata kibali kwa Mungu atakuletea fursa. Ukipata kibali kwa Mungu atakuletea connections zote unazozitaka. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, favor yoyote inaanza na Mungu, haianzi na wanadamu. Ndio maana unatakiwa kujifunza ni vitu gani ambavyo huwa vinagusa moyo wa Mungu. Ukifahamu vitu ambavyo vinagusa moyo wa Mungu, kuna neema ya favor ambayo utatembea nayo ambayo iko tofauti kabisa na watu wengine. Na hiki ndo ambacho tunaenda kukiangalia leo. Kwa neno la Mungu linasema Yesu akapata kibali kwa Mungu kwanza. Na alipopata kibali kwa Mungu, Mungu akamfungulia mlango wa kupata kibali kwa watu. Wewe umeng'ang'ania hao watu hawakuelewi, wewe rudi magotini. Tafuta kibali kwa Mungu. Mungu akikupa kibali, watu watakuja. Hakuna namna watakuignore. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaanza kuona kuna aina mbili za vibali. Aina ya kwanza ni kibali cha Mungu na aina ya pili ni kibali cha wanadamu. Kibali cha kwanza ni kibali cha Mungu. Hiki ndo kibali pekee ambacho unatakiwa kujua namna ya kukipata na namna ya kukimaintain. Kwa sababu ukishapata kibali kwenye moyo wa Mungu, Chochote unachotaka Mungu atakupa. Kwa hiyo kumbe tunaanza kuona katika ulimwengu wa roho Mungu anaweza akatoa kibali au anaweza akanyang'anya. It is possible. Ndio maana unaona Yesu alikuwa anafundisha, watu wanasikia njaa lakini bado wanamfuata. Wale makutano wanamfuata siku tatu, hawajala wala hawajalala, wanamfuata, wanasikiliza mafundisho. Maana yake there is a level of favor aliyokuwa anatembea nayo. Hao watu wanaona hakuna namna, lazima tumsikilize. Wewe unafikiria Petro ameacha kuvua samaki, ameamua kufuata Yesu, unadhani ni easy? Kuna kibali Yesu alikuwa nacho ka attract apostles. Hata wewe kuna watu unawahitaji, you need favor from God. Ukipata kibali kwa Mungu, hao watu watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuombea kwenye haya majira ya mwaka 2025, Mungu akupe kibali ambacho kita attract watu wema. Mungu akupe kibali ambacho kita attract watu wema. Mungu akupe kibali ambacho kita attract watu watao support vision yako. Watu watao support vision yako. Watu watao support biashara yako. Watu watao support kampuni yako. Watu wataojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusupport purpose uliyoibeba. Ninakwambia mwaka 2025 kuna watu watakuwa hawalali wala hawanywi, wanahakikisha vision yako inatimia. Hii ndo maana ya favor. Wanahakikisha kusudi ulilolibeba lazima litimie. Unashangaa mtu anafanya kazi masaa 24, unamwambia nenda kapumzike, anasema hapana. Maana yake unatembea na favor ya watu kusimama pamoja na wewe. Haijalishi mazingira aliyopo, wako tayari kusimama kwa ajili ya vision uliyoibeba. Katika ulimwengu wa roho hivi ninavyozungumza, I attract people to come to you. Potential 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 people to come to you. Wengine watakupa ideas, wengine watakupa connection, wengine watakupa network, wengine watapropose jina lako, watarecommend kama ni promotion apate huyu, kama ni safari ya kimataifa apate huyu, na wako tayari kufanya chochote kwa sababu ya favor ambayo umeipokea siku ya leo. Kuna watu watatembea na favor hapa isiyo ya kawaida. This favor will bring people. Unajua kuna watu wanakuja kwenye maisha ya mtu, watu wasioeleweka wanakuja kuharibu maisha ya mtu, lakini tuna reverse. Waje watu waliobeba moyo ambao umebeba wema, moyo ambao umebeba wema, wako tayari kusimama na wewe katikati ya dhoruba, wako tayari kusimama na wewe katikati ya mawimbi, wako tayari kusimama na wewe wakati wa shida. Wanavyoona kampuni inakaribia kufilisika, hawatakata tamaa, watasimama na wewe mpaka inyanyuke, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nataka tuangalie kibali cha Mungu, namna Mungu anavyoweza kumpa mtu kibali. Kuna vitu gani ambavyo unatakiwa uvifahamu ili uweze kupata kibali cha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ambaye nataka tumwangalie awe mfano, nataka tumwangalie Daudi. Daudi ndo atakuwa mfano wetu. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa tujiulize, familia ya Yese ilikuwa na watoto takriban 7 au 8 nadhani. 8. Lakini Mungu alipomtuma Samueli aende kumpaka mafuta Daudi, aliwakataa watoto wengine wote wa Yese, akamchagua Daudi. Lazima Daudi alikuwa amebeba kitu cha tofauti na wengine. Maana yake Daudi kuna kibali alichopata kwenye moyo wa Mungu ambacho kiko tofauti kabisa na watoto wengine wa Yese. Ndio nataka iwe case study yetu, twende tukajifunze ni kitu gani ambacho kiligusa moyo wa Mungu kiasi kwamba kuwakataa wote anamtaka Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna kitu. Naomba ufungue kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Makarabashata karabakataya.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Umesikia? Neno la Mungu linasema hivi, Samuel alipofika pale Bethlehem, Mungu alikuwa hajampa bado jina la mtu ambaye anatakiwa kupakwa mafuta. Lakini Samuel akamwona Eliabu. Alipomwona Eliabu, akaangalia urefu wake, akaangalia sura yake, akasema hakika Masihi wa Bwana yuko mbele yangu. Lakini kabla hajampaka mafuta, Mungu anamkataa Eliabu. Anamwambia siye ambaye anatakiwa kupakwa mafuta. Na anamwambia namna mnavyotazama nyinyi sivyo ninavyotazama mimi. Wanadamu wanatazama sura ya nje, lakini Mungu anatazama moyo. Kwa kumbe ukitaka upate kibali kwa Mungu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanyia kazi ni lazima ujue ni moyo gani ambao unamvutia Mungu. Lazima ujue ni moyo gani ambao unamgusa Mungu kwa namna yoyote ile. Kwa sababu neno la Mungu linasema yeye alimwangalia Daudi kwa kutazama moyo. Maana yake katika ile familia ya mzee Yese, Daudi alikuwa na moyo wa tofauti ambao hufanani na mtu mwingine yoyote. Na wewe utajicheki, utaangalia moyo wako, utajipima. Tutapoendelea kujifunza utajipima. Kibali Mungu kwa nini kuna baadhi ya maeneo hayana kibali? Maana kuna kiwango cha namna ya kushughulika na moyo wako ambacho unatakiwa kufanyia kazi. Neno la Mungu linasema, akasema mimi natazama moyo. Mimi sitazami sura ya nje, sitazami kimo, sitazami kama wanadamu wanavyoangalia. Lakini mimi ninachotazama, naangalia moyo. Manake kuna aina ya moyo ukiwa nao unamgusa Mungu moja kwa moja. Na hata nyamaza kimya, lazima amtume Samueli akupake mafuta. Na hayo mafuta atakayokupaka sio mafuta ya kichupa kama ya Sauli, ni mafuta ya pembe. Na kwa nini Roho Mtakatifu ameleta hili neno? Kwa sababu kuna watu anawapeleka kwenye new dimension ya kibali. Kwa hiyo anawafunulia siri ya namna ya kushughulika na mioyo yenu, ili ukiweza kushughulika na moyo wako akupe viwango vingine vya kibali ambao unatakiwa kutembea nao mwaka 2025. Sasa nikawa najiuliza, huyu Daudi alikuwa na moyo wa namna gani? Kabla Mungu hajamkabidhi Daudi Israeli kuwa mfalme, alikuwa anajua Daudi ana moyo wa kifalme wa kuiongoza nchi. Kabla Mungu hajamkabidhi Daudi watu wa Israeli, alikuwa anajua huyu ana uvumilivu wa namna ya kuishi na watu wa Israeli. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho moyo wako bado hauja qualify kumiliki hicho anachotaka kukupa. Naomba unisomee kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 10. The book of Jeremiah sura ya 17 mstari wa 10. Sasa hapa ndo tutaanza kuangalia vitu ambavyo Mungu huwa anaangalia.
Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Umesikia? Nilishangaa sana ile revelation. Mungu kabla hajakupa chochote, kitu cha kwanza anachofanya, neno la Mungu linasema anachunguza moyo, anajaribu viuno. Kuna terms mbili ametumia, viuno anajaribu, ila moyo anauchunguza. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, viuno inamaanisha mind. Alafu anasema baada ya kuchunguza moyo na baada ya kujaribu viuno, anampa kila mtu sawa na nini? Na njia zake.
Na kila mtu kiasi cha matunda ya matendo yake. Alafu mstari wa 16 neno la Mungu linasema hivi, Mungu mwenyewe anazungumza, anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, moyo una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Alafu ndo anaanza kuzungumza, anasema yeye Mungu kitu cha kwanza ambacho atafanya kabla hajampa mtu kibali, anachunguza moyo wa huyo mtu, anajaribu viuno vya huyo mtu, alafu akiisha jihakikishia anampa kiwango anachostahili kulingana na moyo alionao. Anampa kiwango anachostahili kulingana na akili alionayo. Anampa kiwango anachostahili kulingana na status aliyoikuta kwenye moyo wa huyo mtu. Sasa swali la kujiuliza, wakati Mungu anapita na kuchunguza moyo wako anakuta nini? Muulize jirani yako, Mungu akipita dakika hii tunaozungumza akaanza kuchunguza moyo wako anakuta nini? Au usisubirie jibu, yeye mwenyewe anajua. Hii ni kanuni katika ulimwengu wa roho ya namna ya kupata kibali kwenye moyo wa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya, anahakikisha anachunguza moyo wa mtu. Kabla hajakupa chochote, anachunguza moyo wako. Na hicho atachokikuta, neno la Mungu linasema atakupa sawasawa na matunda ya matendo yako. Kitu ambacho nishangaa, kumbe matendo yana matunda. Yaani kila unachofanya lazima kivune. Kila unachofanya lazima utakuja namna yoyote utakuja ukivuna. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu. Manake kila unachofanya lazima utakuja kuvuna the same ulichokifanya. Ukiwa mchoyo ukiwa mwizi utakuja kuibiwa, afu wezi wakiibiwa wanakasirika. Ukiwa na wivu, sasa ndo utagundua kwamba kwenye moyo ni eneo ambalo ni very sensitive, ambalo kila mtu anatakiwa kulifanyia kazi kwa namna tofauti. Otherwise tutaongea tu pokea kibali, lakini usipojua namna ya kushughulika na moyo wako, hicho kibali hakitatokea wala hakitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimchukia mtu na wewe wanatokea wanaokuchukia. Ukimdharau mtu na wewe wanatokea wanaokudharau. Ukiwa mchoyo na wewe wanatokea ambao wanakuwa wachoyo kwako. Ukiwa mwasi na wewe wanatokea kwako ambao wanakuwa waasi. Neno la Mungu linasema matunda ya matendo. Manake kila tendo ambalo linafanyika hapa duniani lina matunda yake. Kwa hiyo hivi sasa ninapozungumza kuna watu wengine wako kuvuna, wanavuna matunda. Sasa sijui unavuna tunda gani. Kama ulipanda wema, unavuna wema. Kama ulipanda ubaya, utavuna ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kufuatilia ni vitu gani ambavyo ulitenda. Tusiwe tunaomba mpaka jasho linatoka Bwana. Tunaomba raba baba baba baba. Achia achia. Kumbe Bwana uko kwenye mavuno. Uko kwenye mavuno. Kwa hiyo maana yake Mungu akitaka akupe favor, hakikisha kila kinachozuia kupata kibali kutoka kwa Mungu unashughulika nacho kwenye moyo wako. Kwa sababu moyo ndo foundation ya kupata kibali kutoka kwa Mungu. Moyo ndo foundation, ndo msingi wa kupata kibali kutoka kwa Mungu. Sasa ukiona manake kibali nacho kina viwango. Mungu anaweza akasema huyu ngoja nianze naye, nimpe kibali kwa watu watatu. Amekupa kibali kwa watu watatu, imeshakuwa shida. Anasema nikiongeza 10, huyu hapana. Huyu hapana. Huyu hafai. Mungu amekupa kibali cha connection moja. Anazidi kuangalia moyo wako baada ya kupata ile connection, nini unakifanya? Anaona hapo mambo ndo yamechechemea, utafikiri umepata connection zote.
Mungu anakizima kibali. Kwa hiyo kibali kinaweza kadumaa. Kibali kinaweza kadumaa. Unashangaa uko the same level of favor. Hauongezeki wala hukui kwenye kibali. Uko on the same level. Kwa sababu nini? Kwa sababu Mungu kabla hajampa mtu kibali anahakikisha anaangalia moyo wa huyo mtu. Na neno la Mungu linasema hivi, moyo ni kitu kidanganyifu kuliko vitu vyote. Biblia inasema kuliko vitu vyote unavyofahamu wewe, moyo ndio kitu kidanganyifu. Kwa hiyo unaweza ukakaa na mtu anakwambia I like you, anakwambia I love you, ukigeuza mgongo anakustab, anakutwanga kisu. Kuna mtu anasema hongera sana umefanikiwa. Akiachana na wewe anaenda kulia, kwa nini huyu Mungu amefanikiwa? Neno la Mungu linasema moyo ni mdanganyifu. Maana yake binadamu namna unavyomuona sivyo alivyo. Ndio maana anaweza kadanganya watu lakini hawezi kumdanganya Mungu. Anaweza kadanganya watu lakini Mungu hawezi kumdanganya. Kwa sababu Mungu anachofanya anachunguza moyo. Nataka nikutolee mfano mmoja. Kuna mtu mmoja, yeye alikuwa na upako wa kuolewa na nabii. Na I am very sure hii kitu ambacho nakizungumza na uhakika kabisa, kwa sababu huyu mtu pia nimemwombea. Hayuko hapa jamani, usije mkaanza kuangalia, una turn around unaangalia ndo yeye au si ndo yeye. Kuna watu wana connect dots like ndo yeye bwana. Hayuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa amedesigniwa kuwa mke wa prophet. Na huyo prophet ambaye anatakiwa kumuoa ni mtu mwenye kanisa kubwa. Lakini huyu mama au binti alikuwa anakaa na ndugu zake. Akikaa na ndugu zake anasaga, anakoboa mahindi ya kande, anawalisha kande mwaka mzima, ila yeye anaenda kula chicken chips. Yeye anaenda kula chips kuku, ila nyumbani anaambia sasa akiondoka siku mtabandika kande, mtabandika kande. Wanabandika kande, zinatokota, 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 wanakula kande, wanabadilisha tu style. Leo weke nazi kidogo, kesho nyanya, kesho vitunguu. Yeye akifika anakunja mguu, anapiga chicken chips. Akifika pale anafuta mdomo. Ndio bwana, mimi niko kwenye mfungo, mimi siwezi kula, nitakula siku nyingine. Sasa wale watu wanashangaa mwaka mzima. Kwa hiyo Mungu akimwangalia anasema huyu ninataka awe mama wa mega church. Akiangalia moyo anasema huyu bado hajafika viwango vya kuwa mama wa mega church. Anatakiwa aendelee kubaki on the same level ya kibali. Siwezi nikampa kibali cha kuingia kwenye ndoa kwa sababu bado hana kigezo cha kuingia. Akiingia atawatesa waumini. Sasa imagine waumini wameenda kumsalimia prophet na hela ipo, alafu anaambia sasa wale waumini mtapika kande. Alafu katika kupita pita wanamuona mama anakula chicken chips. Unaweza ukamcheka huyu, like, wewe je, jitathmini, jiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kabla hajampa mtu kitu chochote, kitu cha kwanza atachofanya anachunguza moyo wa huyo mtu. Huyu mtu alistaki sio kwa sababu ya nguvu za giza, alistaki kwa sababu Mungu aliangalia moyo akaona huu moyo bado hajawa mama mlezi wa mega church. Kwa hiyo kuna watu umestaki kwenye baadhi ya maeneo sio kwa sababu ya nguvu za giza, ni status ya moyo wako. Mungu akichunguza anakuta nini? Mungu akichunguza anakuta nini? Akichunguza anakuta bitterness. Akichunguza anakuta wivu. Akichunguza anakuta chuki. Akichunguza anakuta nini ndani ya moyo wako? Hicho ambacho anakikuta kinaweza kawa ni ticket ya kupata new dimension of favor, au inaweza ikawa ni zuio la kukaa kwenye eneo moja. Bwana Yesu, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wako kimya? Bwana Yesu asifiwe.
Tuko kwenye somo la kibali, lakini lazima tujifunze uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye somo la kibali, ndio neno linavyozungumza. Anasema hivi, mimi Bwana uchunguza moyo na ujaribu viuno. Sasa ile unaangalia kwa kipengele cha moyo, na kumpa kila mtu kiasi cha nini?
Cha njia zake.
Kiasi cha njia zake na kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa be very careful unachokifanya ukiwa hapa duniani, kwa sababu chochote unachokifanya ukiwa hapa duniani, possibility ya kuvuna hicho unachokifanya ni kubwa sana. Na kuna wengine unachovuna saizi sio wewe ulifanya, ni baba zako walifanya, babu zako walifanya, lakini kinakuja kwako. Kwa kuna assignment ya kuombea moyo wako. Lazima ujue namna ya kuombea moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo maana Mungu akamwangalia Daudi akasema, this one can be a king. Ana kitu cha tofauti, anastahili kuwa mfalme. Nikiangalia kwenye moyo wake anajali maskini. Nikiangalia kwenye moyo wake anajali yatima. Nikiangalia kwenye moyo wake anapenda watu, anawajali watu. Huyu mtu amekuwa designed kuwa kiongozi. Akiangalia moyo wa Daudi una Israeli ndani yake. Wewe hicho ambacho unakihitaji, Mungu akiangalia una moyo wa kukibeba hicho ambacho unakihitaji. Una moyo wa kukibeba hicho ambacho unakihitaji. Kuna mtu mmoja akanani, sio kwa nini leo napata mifano mingi kwenye eneo la mahusiano. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, naye ni mtumishi, niombee bwana, ili eneo na ninashughulikiwa isivyo kawaida. Nikamwambia unashughulikiwa nini tena mtumishi? Akasema bwana, yani sivuki ili eneo. Akasema tena nahitaji mtu ambaye hata nikimzaba vibao atatulia kimya. Yaani mtu ambaye anataka kuoa, hata akimzaba kibao kimoja cha kumtoa mawenge, anasema kibao cha kutoa mawenge. Anasema hata nikimzaba kibao kimoja atatulia. Nikaona hapa Mungu bado anachunguza moyo. Huu moyo unaweza kukaa na mke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo kweli anasubiri subiri kidogo. Kwa Mungu kabla hajakupa chochote, kitu cha kwanza atachofanya anaangalia moyo wako. Moyo unaweza ukabeba qualification ya Mungu kukupa hatua nyingine ya kibali. Kwa mfano, labda naweza katolea mfano mdogo tu. Ofisini, namna unavyo treat subordinates, wale walio chini yako, inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuinuliwa kwenda viwango vingine, au ni sababu ya wewe kushushwa kukaa kwenye the same level of favor. Jana kuna watu wakiingia ofisi nzima inalala mbele, inakimbia, hata hawataki kumsalimia, wanajificha nyuma ya mlango ibradi apite tu, wanajificha nyuma ya mlango ibradi apite. Kwa hiyo moyo ni kitu ambacho kimeficha vitu vingi. Unaweza kuwaficha wanadamu, lakini Mungu hawezi kumficha kilichopo ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana Mungu alipomuita Sauli, kitu cha kwanza alichokifanya kwa Sauli, alipokutana na manabii pale Gibea, Mungu akabadilisha moyo wa Sauli, kwa sababu alikuwa anajua moyo wa Sauli ulikuwa na shida, asipobadilisha hawezi kustahili kuwa mfalme. Ila Daudi hatuoni sehemu yoyote Mungu akibadilisha moyo wake. Ila Sauli Mungu alibadilisha moyo kwa sababu alikuwa bado hajaqualify moyo aliobeba kuwa mfalme. Na wewe unatakiwa uombe maombi Mungu abadilishe moyo wako. Chochote ambacho kinazuia wewe kwenda kwenye viwango vingine vya kibali ndani ya moyo wa Mungu, Mungu abadilishe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi ambayo unatakiwa kuomba. Wewe mwenyewe unajijua, ukikaa peke yako kuna mawazo fulani yanakuja. Naomba unisomee kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18. Kuna kitu kingine nataka tukiangalie. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18.
Kitabu cha Mithali sura ya 6 Mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Wanataja, wanasema kuna vitu sita ambavyo Bwana anavichukia. Naam, viko saba ambavyo ni chukizo kwa Bwana. Anavitaja hivyo vitu. Anasema macho ya kiburi, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, ulimi usemao uongo. Anataja vile vitu, afu anakuja anataja kati ya kitu kingine ambacho Mungu anakichukia, anasema ni moyo uwazao mawazo mabaya. Maana yake kama Mungu anaweza kuchukia moyo uwazao mawazo mabaya, maana yake Mungu anaweza akasikia mawazo ya mtu. God can listen mawazo ambayo mtu anayawaza. Sasa mwandishi alipokuwa anaandika, anasema Mungu anachukia moyo uwazao mabaya. Alikuwa anajuaje? Mungu alikuwa anajuaje? Kama huu moyo nikiuangalia unawaza mabaya, alikuwa anajuaje? Manake Mungu anaweza kusikia mawazo ya mtu. Manake katika ulimwengu wa roho, lugha mojawapo ambao unaweza ukawasiliana na Mungu ni lugha ya mawazo. Wewe unaona kabisa ukiwaza unaona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni lugha pekee ambayo Mungu anaielewa kupitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama Mungu anachukia moyo wazao mawazo mabaya, manake Mungu anapenda moyo wazao mambo mazuri. Ukiwaza mambo mazuri, Mungu anaupenda moyo wako. Ukiwaza mambo mabaya, Mungu anauchukia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nguvu za giza watahakikisha wanakuletea mawazo ya distraction. Wanajua hayo mawazo hayaishi kuwa mawazo. Katika ulimwengu wa roho ni lugha, ni communication na Mungu. Ndio maana unaweza kuwa unasikiliza neno lakini unashangaa katika ulimwengu wa mawazo uko guest. Yaani nasema tu jamani. Yaani katika ulimwengu wa mawazo upo guest. Hadi jina la guest, hadi chumba namba. Wewe unadhania ukiwaza unawaza peke yako, kumbe Mungu anakaa anasikiliza. Au jamani tufanye maombi tuseme Mungu atanie aweke audible voice ya mawazo yetu. Kila mmoja tunaanza kwa mmoja mmoja. Tunachukua data za miezi 6. Tunasema data za miezi 6, tunasema Mungu weka audible, alafu tunakuwekea mic hapa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho mawazo hayaishii ndani yako, ni lugha ya kuwasiliana na Mungu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana ni nini unakiwaza, kwa sababu akiishi kwako kinaenda mpaka kwa Mungu, na mawazo yanaweza kuumba kitu ambacho kama natural kabisa kikaonekana katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nguvu za giza wakitaka kuataki kwa eneo lote, yanaanza kama mawazo. Yanaanza mawazo, unashangaa mawazo yanapata nguvu, yanapata nguvu mpaka unakifanyia kazi kile ambacho unakiwaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mawazo katika ulimwengu wa roho ni lugha kabisa. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba tuna umuhimu sana wa kuombea mioyo yetu ili tupate kibali kwenye moyo wa Mungu. Na ni maombi ambayo yanatakiwa kuwa constant ya kila siku ya kuombea moyo wako. Ndio maana Daudi katika Zaburi ya 51 anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Daudi alikuwa anajua bila kuombea moyo kuna shida. Baba, mimi nilikuwa nimeandaa somo, nasema naenda kufundisha, Roho Mtakatifu akaniambia fundisha kuhusu moyo. Usipofundisha kuhusu moyo, kuna watu watastaki kwenye eneo la kibali, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya kibali cha Mungu na moyo wa mwanadamu. Kuna sehemu nilikuwa nasoma, kuna mtu mmoja alikuwa na grace ya ajabu, alikuwa anaitwa Enoch. Wanasema yule mtu Hakuwahi kuwaza mambo mabaya, sio kutenda, wanasema hakuwaza. Ndo kati ya watu wawili walionyakuliwa, Elia pamoja na yeye. Anasema yule mtu hakuwahi kuwaza mambo mabaya. Kwa hiyo Mungu akienda akiangalia moyo wa Enoki, anasema huyu hataki kufa kawaida, huyu natakiwa nimnyakue. Ndio maana kuna wengine unaweza kuwa kuna mawazo fulani yanakuja afu unashangaa unapata ataki kwenye ndoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulimwengu wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu kingine. Zaburi ya 24 mstari wa 4. Zaburi ya 24 mstari wa 4.
Kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Neno la Mungu linasema ni nani, ukisoma mstari wa nyuma yake, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Neno la Mungu linasema ni yeye aliye na mikono safi, na linaongelea moyo mweupe. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema pure heart. Kumbe hata tukija kwenye kusanyiko la kiibada, kuna watu ambao wanaweza wakatoka na matokeo na kuna watu ambao wanatoka bila matokeo. Na kwa sababu gani wanatoka bila matokeo? Kwa sababu mioyo yao they are not pure. Ndio maana adui akitaka kupige, atahakikisha anapandikiza kitu ndani ya moyo wako ambacho kitakusumbua ili usiweze kuconnect na kile ambacho Mungu anataka kukiachilia kwako. Mungu akikuta bitterness iko ndani ya moyo wa mtu, Mungu hawezi kuachilia chochote. Mungu akikuta wivu uko ndani ya mtu, chuki iko ndani ya mtu, hawezi kuachilia, kwa sababu ndani ya moyo ndipo sehemu ambapo vitu vinapokelewa, na ndani ya moyo ndipo kuna machafuko. Kwa hiyo Mungu anashindwa kufanya kazi na huo moyo. Ndio maana anasema linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana ndiko zitokako chemchem za uhai. Katika Biblia ya Kiingereza amesema the issues of life. Uzima wa mtu katika ulimwengu wa roho unategemea status ya moyo wake. Nguvu ya mtu ya kiroho inategemea status ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwako siku ya leo. Anaenda kutakasa moyo wako. Anaenda kutakasa moyo wako. Na kwa sababu gani anatakasa moyo wako? Kwa sababu kuna viwango ambavyo unaenda kutembea 2025, viwango vya kibali.
Amen.
Viwango ambavyo sio vya kawaida.
Amen.
Unaenda kutembea navyo. Na damu ya rehema ipo hapa kwa ajili ya kutakasa moyo wako. Damu ya rehema ipo hapa kwa ajili ya kutakasa moyo wako. As I'm speaking, kuna mioyo ya watu inatakaswa. Kuna mioyo ya watu inaanza kutakaswa. Kuna wingu la rehema linapita, watu wanaanza kutakaswa mioyo yao. Watu wanaanza kutakaswa mioyo yao. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninashukuru kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu unataka kuwapandisha kwenye viwango vingine vya kibali. Kuna watu nasikia neno kama aliloambiwa Yusufu kwamba Bwana atakuwa pamoja na wewe, ya kwamba mwaka 2025 Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa namna ya tofauti. Mungu atakuwa na wewe kwa namna ya tofauti. Anachotaka kushughulika nacho kwenye haya majira, anataka kushughulika na moyo wako. Anataka kushughulika na moyo wako. Anataka kushughulika na moyo wako. Roho Mtakatifu, ninashukuru kwa ajili ya watoto wako.
Kuna watu watatu wana moyo wa kikuhani. Ndani yao wamebeba ukoo. Ndani yao wamebeba familia. Hawa watu, damu ya rehema inaenda kushughulika chochote ambacho kinazuia kibali cha kimungu. Damu ya rehema inaenda kushughulika na chochote ambacho kinazuia kibali cha Mungu. Hao watu ndani yao walichokibeba sio cha kawaida. Wana watu wengine nyuma yao. Na nasikia tu ndani yangu kuna watu wengine uliwatendea wema lakini wakakulipa mabaya. Kuna kitu walikuwa wanapanda ndani yako ili kuzuia kile ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Ninavyozungumza, kuna uponyaji ambao unaendelea kwenye mioyo ya watu. Kuna uponyaji ambao unaendelea kwenye mioyo ya watu. Kuna uponyaji ambao unaendelea kwenye mioyo ya watu. Ninazungumza na watu ambao Mungu amewasimamisha kwa ajili ya ukoo. Ninazungumza na watu ambao Mungu amewasimamisha kwa ajili ya familia. Walivyovibeba ni vikubwa kwa ajili ya wengine. Walivyovibeba ni vikubwa kwa ajili ya wengine. Lakini walivyotendewa wametendewa mabaya. Na maumivu yamekaa ndani yao. Lakini Mungu anatakasa. Ninaona kuna watu uliofanyia mambo mema lakini wakakulipa mabaya. Kuna watu uliofanyia mambo mema lakini wakakulipa mabaya. Na ndani yako ikabakia kitu kama uchungu. Ndani yako ikabakia kama maumivu. Hayo maumivu ndio yanazuia kibali. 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 Ninasikia generation ya Yusufu iko hapa. Ninasikia generation ya Yusufu iko hapa. Ninasikia watu wanaotakiwa kutembea na kibali kama Yusufu, lakini kwenye level ya familia wamekataliwa. Kwenye level ya familia wameonekana hawana maana. Kwenye level ya familia wamepigwa vita. Kwenye level ya ukoo wamepigwa vita. Ni kwa sababu ya kibali kilichopo ndani yao. Ninasikia tu Yusufu. Ninasikia tu Yusufu. Ulichokibeba ni kikubwa. Nasikia nyota ya Yusufu, kibali kisicho cha kawaida ambacho natakiwa kutembea nacho. 2025, 2025, 2025, 2025. Ni jambo gani wameweka kwenye moyo wako? Ni baya gani wameweka kwenye moyo wako? Ni baya gani wameweka kwenye moyo wako? Ninaruhusu damu ya rehema ianze kutakasa. Ninaruhusu damu ya rehema ianze kutakasa. Ninaona maneno yaliyotamkwa kinyume na wewe. Naona maneno yaliyotamkwa kinyume na wewe. Ninaona maneno yaliyopanda mbegu ya uharibifu kwenye moyo wako. Ninaona maneno yaliyopandwa mbegu ya uharibifu kwenye moyo wako. Hadi wewe mwenyewe unajikataa, hadi wewe mwenyewe ujithamini, hadi wewe mwenyewe unajikataa. Lakini damu ya rehema inapita. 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 Naachilia damu ya rehema. Wingu ya damu ya rehema lipite. Ni kitu gani kwenye moyo wako kinachozuia kibali? Ni kitu gani kwenye moyo wako kinachozuia kibali? Ninasikia kilio, ninasikia maumivu ya ajabu, nasikia maumivu ya ajabu. Ninasikia mtu mmoja na uchungu wa ajabu yamekaa kwenye moyo wake. Uchungu umekaa kwenye moyo wake. Uchungu umekaa kwenye moyo wake. Ndio unaozuia kusogea. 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 Lakini leo kwa nguvu ya damu ya rehema, achia, achia. Ninaona wivu kazini, naona wivu kazini, naona wivu kazini, naona wivu unaofanyika kazini. Wanajua kibali ulicho nacho. Aya bashata la baba, aya bashata la baba. Achia kibali chake, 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 achia, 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 operation, operation, achia, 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 achia kibali chake, achia, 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 achia. Rapa shata la baba kata. Rapa pa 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 pa. Kuna watu watano wamewekewa uzito ndani ya mioyo yao. Uzito ndani ya mioyo yao.
Wa kuchukua maamuzi, uzito wa kuchukua maamuzi. Hawa ni watu wakuu. Ninaona maamuzi uliotakiwa kufanya lakini hujafanya mpaka leo. Na kila ukitaka kufanya maamuzi kuna nguvu inakuzuia. Ninaona kampuni iliyopo pending ambayo wameweka kitu kwenye moyo wako kinachozuia hiyo hatua mpya. Wameweka kitu kwenye moyo wako ambacho kinazuia hiyo hatua mpya. Ninazungumza na wale waliozuia kwenye maamuzi. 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 Wale waliozuia kuchukua hatua wana vibali kama Yusufu, lakini wamezuiliwa kwenye kuchukua hatua. Wamezuiliwa kwenye kuchukua hatua. Haya, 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 mioyo yao itolewe, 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 itolewe, itolewe. Kule ilikofungwa itolewe, kule ilikofungwa itolewe, kule ilikofungwa itolewe, kwa damu ya rehema, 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 itolewe kwa damu ya rehema. Ninasikia tu nguvu ya uponyaji. Kuna watu wana maumivu makali kwenye mioyo yao. Kuna kitu kinapita kwa ajili ya kuganga moyo. Lakini nasikia sana kwa habari ya mtu mmoja. Kuna nyota ambayo unayo kazini, wanaona wivu. Wanajaribu sana kupiga vita. Mleteni mbele. Wanajaribu sana kupiga vita. Wanajaribu sana kupiga vita. Kuna mtu mmoja anaona nyota utumishi sio kawaida, lakini wameweka hali ya kuchoka kwenye moyo wako. Wameweka hali ya kuchoka kwenye moyo wako. Wameweka hali ya kuchoka kwenye moyo wako. Kuna operation inaendelea kwenye mioyo ya watu. Kuna operation inaendelea kwenye mioyo ya watu. Kuna operation inaendelea kwenye mioyo ya watu. Ninasikia tu nguvu ya utakaso, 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 nguvu ya utakaso. Ndio hiyo inapita, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nguvu ya utakaso. Haya bashata la baba. Nguvu ya utakaso, nguvu ya utakaso. Yes, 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 utakaso, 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 utakaso unafanyika kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Utakaso, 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 utakaso. Nimeona kuna mtu mmoja crown ya gold kichwani mwake. Baada ya kuanza haya maombi ya utakaso, nimeona crown inakuja juu yake na nyota zinaanza kung'aa. Hao watu naozungumza ni mighty people, ni watu wakuu, ndio wale ambao watu tunawaita kings kwenye maeneo yao, ndio wale ambao tunawaita wafalme kwenye maeneo yao. Yes, ni vita hii. Ah, shatara baba baba, shatara baba baba baba, shatara baba baba baba. Haya, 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 rudisha nyota, rudisha nyota. Nyota zinarejea, nyota za kibali, nyota za kibali zinarejea, nyota za kibali zinarejea, nyota, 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 kibali, nyota, kibali, nyota, kibali, nyota, kibali, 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 kibali kinarejea, kibali kinarejea, kibali kinarejea, kibali kinarejea, kibali kinarejea. Nasikia tu kibali. Kuna kitu kinafanyika kwenye moyo wako, kikiondoka hicho kilichozuia. Nimeona kuna wingu la kibali linakuja juu yako. Kuna mtu mmoja Mungu angefanya vitu vikubwa sana, ila wameweka disappointment. Wameweka kukatisha tamaa kwenye moyo wako. Kila unapojaribu kupiga hatua, unajisikia kukata tamaa. Unajisikia kuchoka. Ruhusu nguvu za Mungu zipite. Unajisikia kukata tamaa, unajisikia kuchoka. Lakini Mungu ananiambia kwenye haya majira ya mwaka 2025 unaanza na nguvu mpya. Yes, hicho kinachokuzuia lazima kitoke. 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 Haya, achia moyo wake. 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 Achia moyo wake.
Achia moyo wake, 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 achia moyo wake. Roho Mtakatifu ananiambia umebeba hatima kubwa ya uongozi, lakini huwa wanashughulika na moyo wako. Yes. Ninaiona hatima kubwa ya taasisi za kimataifa iliyopo ndani yako. Na hao watu unaofanya nao kazi wameshaona nyota, wameshaona neema ya Mungu iliyopo juu yako. Chochote ambacho kimekaa kwenye moyo wako nakiondoa sasa. Nakiondoa. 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 Hey, nakiondoa, nakiondoa, nakiondoa. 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 Nakiondoa in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Nakiondoa. Nakiondoa. Naondoa uchungu. Kuna kitu kinafanyika kwenye mioyo yao. Ninaona nguvu isiyo kawaida, lakini iko ndani ya moyo na imezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Lakini leo wanaachia. Leo wanaachia. Leo wanaachia. Leo wanaachia. Narudisha favor. Narudisha favor. Favor. Connect, connect. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye moyo wako. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye moyo wako.
Cha utakaso nizame kuoshwa umo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Sema kwa jina la Yesu, kila kinachozuia kibali changu kupitia moyo wangu, sema kiondoke. Kiondoke. Simama hapo ulipo, sema kiondoke. Kiondoke. Sema kila kinachozuia mimi kupata kibali machoni pa Mungu, sema kuanzia sasa ninakiamuru kwa mamlaka, moyo wangu takasika, moyo wangu takasika, moyo wangu takasika. Sema kila kinachozuia ondoka, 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 ondoka. Pray, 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 pray. Kuna upako wa favor utakuja juu yako. Nataka tushughulike na hicho ambacho kinazuia kwenye moyo wako. Yes, pray. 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 Zaparapakata. Rita sata pakata. Rakashata la babakata. Reta sata la babakata la bababa. Ikaraba shata la bababa. Ekaraba soto brekete. Raka soto sotoko. Reka shata la bababa. Ikaraba sakarabakata. Rakata. Reka kakakaka. Raba shata la bababa. Pray, pray, bado dakika 4. Pray, pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Rapa sata la baba baba. Shata la bakata brekete. Roto soto brokoto. Raka shata la baba baba. Akaraba sikarabakata. Reka shata la baba baba. Ekaraba soto brekete. Kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, achilia damu ya rehema kwenye moyo wako. Achilia damu ya rehema kwenye moyo wako. Achilia damu ya rehema kwenye moyo wako. Pray, pray, achilia damu ya rehema. Achilia damu ya rehema. Achilia damu ya rehema. Achilia damu ya rehema. Pray. Rapa, rapa, rakata, pratata, reka soprotatoto, reka shata la baba, ikaraba sata la baba, ekaraba shata la baba, ekaraba kata la baba. Pray, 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 pray. Raka soto brekete. Bado dakika 3, pray. Raka shoto shoto, raka shata Bado dakika 2, pray. Oh my God. Something is happening here. Something is happening here. Nasikia tu matengenezo kwenye mioyo ya watu. Kuna watu wanajisikia kulia hawajui ni kwa nini. Nasikia tu matengenezo yanafanyika. Nasikia tu matengenezo yanafanyika. Ora bashata la baba. Eka raba zika raba katai. Rapa zita la bakatai. Rapa papa papa. Eka raba shata la baba bakata la baba. Reto soto brekete. Rata sata la baba. Shata la baba. Yes, yes, yes. Moyo wako unagangwa. Moyo wako unagangwa. Moyo wako unagangwa, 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 unagangwa. Moyo wako unaponywa. Moyo wako unagangwa. Moyo wako unaponywa. Moyo wako unagangwa. Moyo wako unaponywa. Moyo wako unagangwa. Pray.